Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, wenye magari humu nchini watahitajika kubadilisha nambari zao za usajili kutoka kwa muundo ulio sasa hadi mfumo mpya wa dijitali. Waziri wa Usalama Dr. Fred Matiang'i amezindua rasmi nambari hizo mpya ambazo mbali na kuvutia zina ishara za kiusalama zitakazosaidia katika kutambua gari, wamiliki wa magari hayo na miundo ambayo itazuia utapeli. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Hassan Mugambi, itamgharimu shilingi 3,000 mtu kubadilisha nambari ya usajili wa gari lake.
Hatimaye muda wa nambari mpya za usajili wa magari na pikipiki nchini umewadia. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i hii leo alizindua zoezi la kuwakabidhi wamiliki wa magari nambari za usajili za kidijitali. Sasa kila gari nchini litahitajika kuwa na nambari hizi mpya kwa manufaa ya wamiliki. Matiang'i akisema kuwa nambari hizi ambazo pia zitakuwa na uwezo wa kidijitali wa kutambulika kwa urahisi na maafisa wa usalama zitachangia pakubwa katika kuzuia visa vya utapeli na wizi.
The new plates are assisting us to synchronize the data sets that we have so that we not only have accurate identity of the vehicles, but we'll also have accurate information on the background and origins and ownership of the motor vehicles.
Nambari hizi za usajili za kidijitali sasa zitaainishwa na mfumo wa kidijitali wa mamlaka ya ushuru na ile ya NTSA pamoja na ile ya maafisa wa usalama kurahisisha kutambua magari na wamiliki wao.
There are many families, many individuals who have painful stories to tell about how they have been swindled through convoluted processes of motor vehicle registration, how they have lost money to people who purport to be selling vehicles to them, and in actual fact, they either are not the owners of those vehicles, they faked out the books or the information on the vehicles, and they ended up defrauding our people.
Sasa Wakenya wenye magari, pikipiki na tuktuk watahitajika kubadilisha nambari za usajili walizonazo hadi zile mpya. Kila gari litagharimu mmiliki kima cha shilingi 3,000 huku pikipiki zikigharimu kima cha shilingi 750 kuhamisha nambari za usajili. Wakenya wote watahitajika kugura kwa nambari hizi mpya katika kipindi cha miezi 18 ijayo. Muda huu ukikamilika, idara ya polisi itashurutisha uhamiaji huo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.